Maana yake umeiombea amani nchi yote. Na kwa kuwa mwaka huu tuna uchaguzi na mwakani tuna uchaguzi, tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii tutakayoifanya tarehe 15 na kuendelea mwezi huu wa 11, Mwenyezi Mungu atupitishe tarehe 27 katika uchaguzi salama na amani. Sio hivyo tu, Mungu atupe viongozi ambao kwa kuwepo kwao Tanzania itabaki kusomeka katika ramani ile ile ambayo imesomeka katika dunia kwa miaka yote. Hatutamani kuiona Tanzania inabomoka kwa sababu ya visingizio vya uchaguzi. Kwa sababu katika jamii kuna makundi mawili.
Ndio.
Kuna watu wanataka kuchaguliwa kwa maslahi ya wananchi na kuna watu wanataka kuchaguliwa kwa maslahi yao. Mtu anayetaka kuchaguliwa kwa maslahi ya nchi na wananchi, huyo hata akikosa hawezi kuletwa nongwa na kwele, kwa sababu anaamini aliyechaguliwa ndiyo atakwenda kutengeneza jukumu lile lile ambalo yeye alipaswa kulifanya. Atakwenda kuwa msaada na mchango mkubwa kwa taifa, na yeye atatoa ushirikiano kwa yule aliyechagua, hatoleta kinyongo, kwa nini mimi sikwenda. Lakini lazima tukubali, wako wananchi ambao, wako watu ambao, wako viongozi ambao yeye asipochaguliwa anatengeneza zengwe na migogoro, kwa sababu yeye aliutaka uongozi kwa maslahi na manufaa yake, na wala sio kwa maslahi na manufaa ya nchi na taifa kwa ujumla, wananchi na taifa kwa ujumla. Utawatambuaje hawa? Ni sisi tunaokaa mitaani ndio tunajua nani ana tabia gani. Tunasikia maneno yao, tunajifunza kauli zao. Tunapokwenda kufanya dua ya kumuomba Mungu Fathul Baladi, kuikinga nchi na maadui na uadui, kwanza tunakwenda kuwavunja nguvu, kuwateza nguvu watu wenye nia mbaya na nchi yetu. Lakini mbili, tunapokwenda kuhamasisha na kuzungumza yale mawaidha sasa, zile dawa sasa, ule ujumbe sasa, tunakwenda kutoa elimu. Mtanzania ni nani? Anapaswa kujitambua vipi? Anapochagua achague mtu mwenye sifa zipi? Sifa hizo zinaweza kulipeleka taifa wapi? Kwa faida ya nani? Kwa faida yetu, vizazi vyetu na vizazi vya vizazi vyetu vitakavyokuja. Kama sisi tumeirithi Tanzania salama, tumeirithi Tanganyika salama, tumeirithi Zanzibar salama, lazima tukubali tunahitajika kuipeleka kwa vizazi vijavyo nchi hii ikiwa salama. Haya ndiyo majukumu yetu, na ndio maana katika kongamano hili wataandikiwa wabunge wote, mawaziri wote, wa viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa vyote, tutawaalika ili tukawape semina na somo. Sisi watu wa dini tunafanya doria ya moyo, polisi na serikali wanafanya doria ya kiwiliwili. Ukimwandaa kisaikolojia mwanadamu juu ya kumcha Mungu, atafanya maamuzi bora kwa jamii. Hatochagua mtu kwa mhemko kwa sababu alimpa 10,000. Hatochagua mtu kwa sababu ni wa chama chake. Atachagua mtu kwa sababu anafiti kuleta maendeleo na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza majukumu ya kuijenga nchi yetu na kuifikisha mahala salama nchi yetu. Haya ndiyo tunakwenda kuyafanya katika dua ya tarehe 15 mpaka tarehe 24 panapo majaliwa katika jiji la Dodoma. Mwanzoni ilikuwa iwe siku 3, lakini Sheikh wa mkoa ameongeza siku pale. Kwa hiyo sasa tunakwenda siku 7 kutokana na ukubwa wa jambo. Kwa hiyo niseme tu ni jambo kubwa sana. Dua hii naitazama mimi kwa sura ya pana, kwa sura ya mafanikio makubwa, na naamini itakwenda kutoa elimu ya kutosha juu ya uchaguzi wa tarehe 27, itatoa elimu ya kutosha juu ya utaifa na Utanzania, itatoa faida kubwa na mwanga mkubwa kwa kubeba uzalendo. Watanzania wanahitajika kuwa wazalendo. Wako watu leo kaka, kikiwaka anatafuta pasipoti anayo. Anapanda ndege tu anakwenda kuambia ubalozi wa Italia, amin, siwezi kukaa hapa. Kuna mtu hana hata nauli, sikwambii pasipoti, nauli ya kutoka kijijini kwao kuja Dar hana. Sasa tunapokwenda kwenye chaguzi kama hizi, tuangalie hawa wanasiasa ambao wanataka kuivuruga nchi, wasipewe nafasi hata kidogo. Yaani mwanasiasa ambaye anataka kuiharibu nchi asipewe nafasi hata kidogo. Huyo atazamwe kwa jicho la tatu, lakini kubwa zaidi atengwe, Achwe, asogezwe mbali, asiwe karibu, wala asipewe nafasi ya kuiharibu nchi. Tunahitaji Tanzania yenye amani, uzalendo, Tanzania kwanza. Tanzania Kwanza.
Kwanza.
Tunataka kuiona Tanzania kwanza, kwa sababu tunaamini Tanzania, mapesa mabilioni yanayokusanywa, yanayochukuliwa maeneo mbalimbali kwa mikopo, yanaijenga nchi. Tunataka kuona hiyo miundombinu inawanufaisha Watanzania. Hatutaki kuona hiyo miundombinu inabomolewa na mabomu, inabomolewa na wahuni wanaokwenda kupigana barabarani. Tunatamani kuona tunaijenga Tanzania ambayo miaka 30 ijayo mtu asione tofauti baina ya USA, baina ya Uingereza na Tanzania, aone ni nchi sawa tu.
Okay.
Hayo ndio tunayatamani.
Na mtazamaji wa Islah Islamic TV na unayetufuatilia kupitia Instagram Live pamoja na TikTok Islah Islamic, pasi na shaka umemsikia vizuri Alhaji Dr. Sulle hapa, na ni mahojiano na mazungumzo maalum kabisa kuelekea katika kongamano la dua ya Fatihul Barad, umesema Fatihul Barad, lakini pia Fatihul Jasad.
Fathul Balad, Fatihul Jasad,
Kwa hiyo kwenda kufungua mji, lakini pia na tunafungua mwili. Kwa hiyo sasa kwa staili hii unaona kwa ukubwa wa dua yenyewe, kwa namna ambavyo inakwenda kufanyika. Lengo na kusudio la msingi umelisikia hapa, sitaki niongeze mimi maneno, lakini kwa sababu unatufuatilia bado tunaendelea na mazungumzo na Alhaji Dr. Sulle, na alitamani sana kuizungumzia hii Fatihul Aljasad, si ndio?
Aljasad,
Kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo inaweza kumhusu mtu moja kwa moja. Umeizungumzia hii ya Fatihul Albarad, lakini sasa tunataka tufahamu kwenye Fatihul Aljasad hapa inamhusu kufungua mwili wa mtu mwenyewe.
Albalad. Ndio.
Nataka kidogo tupitishe hapa, unamfunguaje mtu mwili, na inawezekana mwili mtu atajuaje kafungwa sasa umefunguka?
Kuna mambo kadhaa mwanadamu akiwa nayo automatically mwili wake hauko sawa. Na ndio maana hizi ni spiritual cases, ni mambo ya kispirituali. Na wanaoweza kuyaangalia haya kwa jicho la usahihi ni watu wa spiritual. Hili halitazamwi na watu wa physical. Hili linatazamwa na watu wa spiritual. Viko vitu mtu akiwa navyo katika maisha automatically huyo ana shida, ana vifungo, ana vizuizi ambavyo hivi vizuizi vinahitajika kuondolewa ili kumrejesha mtu katika hali ya sawasawa. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu duniani awe mtawala. Ukisoma Biblia, ukisoma Qur'ani vinakubaliana hivyo. Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale ndege, samaki wa baharini, wanyama wa porini. Hii sura Mwenyezi Mungu anataka kuonesha namna mwanadamu alivyomuumba kuwa mtawala wa viumbe wengine. Manake mfano hapa hana maana kwamba Mungu anafanana na mtu, kwamba Mungu ana mikono, Mungu ana miguu. Mwenyezi Mungu mfano hapa anakusudia utawala. Kama yeye Mwenyezi Mungu alivyo mtawala wa viumbe vyote, basi mwanadamu awe mtawala viumbe vilivyobaki. Ukijitoa mwenyewe kwamba yeye mwenyewe atajitawala, lakini atatawala na viumbe vingine na hatomtawala Mungu, kwa sababu Mungu ndio mtawala viumbe vyote. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu pia anaonyesha kwamba amemuumba mwanadamu kuwa khalifa, kiongozi. Manake utawala. Sasa mwanadamu alipoletwa duniani alitakiwa asimame kama mtawala. Sifa ya kwanza ya mtawala ni kujitosheleza kwa kila kitu. Huwezi kuwa mtawala alafu unategemea.
Ndio.
Lazima uwe mtawala unayejitosheleza. Kwa maana ukihitaji msaada kwa mtawala mwenzako upate. Ukihitaji kujimudu mwenyewe katika baadhi ya mambo kuyatekeleza uweze kuyafanya. Ndio tafsiri ya utawala, ndio tafsiri ya uongozi. Sasa mwanadamu anatakiwa ajitosheleze kiafya, kiuchumi na kijamii, kimahusiano ya kijamii.
No.
Binadamu wengi katika maisha yao hayo hawana. Kuna watu leo wana shida ya kiuchumi, sio kwa sababu haupatikani, kwa sababu ana vikwazo vya kuufikia uchumi anaoutaka.
Ndio.
Kwa mfano, mwanadamu anapofungwa na nguvu za giza, njia zake za utafutaji zinaharibika. Akilima hatofanikiwa, akifuga mifugo itakufa, akifanya kazi hatodumu, akidumu atadumu na madeni.
Akifanya biashara hatopata wateja, akifanya biashara atapata hasara, akiwa na uchumi mkubwa utaporomoka. Huyu mwanadamu anayapitia haya. Sasa huyu mwanadamu ambaye hajajitosheleza kiuchumi, anapotafuta anashindwa kupata, afya yake imekuwa mgogoro, magonjwa na yake na ya familia yanapandana. Yeye ni mtu ambaye hana mahusiano mazuri ya jamii wala mahusiano mazuri ya kindoa. Anatafuta starehe ya matulivu wa ndoa haupati. Mume akimtaka kumuoa hafanikiwi, mke akitaka kuoa hapati mke wa kuoa. Mahusiano yake na jamii ni magumu, akitaka msaada hata wa mkopo hapewi, akikopesha yeye harudishiwi, akijaribu hiki kinaferi. Huyu anahitaji msaada. Huyu ndio tunakwenda kumfanyia fathul jasadi. Tunamfungua mwili ili zile nguvu za giza zinazotokana na mashetani, uchawi ama hasadi zilizomzunguka katika maisha, zinazoharibu mlango wa mafanikio katika uchumi, zinazoharibu mlango wa mafanikio katika biashara, zinazoharibu mlango wa mafanikio katika kazi, zinazoharibu mlango wa mafanikio katika kilimo na ufugaji na mipango mingine yote ya utafutaji ambayo katika maisha yake inajikuta inastaki bila ya sababu. Huyu ndio tunakwenda kumsaidia kwenye dua ya Fathul Jasadi. Dua hii kazi yake ni kwenda kumuondolea mazonge ya shida za utafutaji, mazonge ya shida za kiafya, mazonge ya shida za mahusiano.
Okay.
Kuna watu leo wana magodfather wengi sana, lakini hapati kazi, anaishia kuahidiwa tu.
Okay.
Hawa wanahitaji msaada. Kwa nini mwingine akilima heka 2 anavuna gunia 50, we ukilima heka 2 unavuna gunia 2? Kinachokufikisha we kubaki na gunia 2 katika heka 50 ni nini? Jibu ni kwamba we una nguvu za giza zimekushika, ima hasadi au uchawi au majini wachafu. Ili kukusaidia, hii inahitaji maombi. Na watu wengine uwezo wa kiuchumi wa kusema aende kwa mtaalamu atoe 300,000, 400,000, 500,000 afunguliwe maisha yake yaende sawa, uwezo huo hana. Mwingine uchumi wake huo ni mdogo. Ili kuhakikisha makundi yote mpaka wale wasio nacho wanasaidiwa. Ndio maana tumepanga dua ya Fathul Jasadi bure, inafanya uwanjani, ili mpaka yule maskini asiyejiweza tumfungulie milango ya mafanikio, tumshike mkono kutoka kwenye ugumu wa maisha, ili apate uchumi mzuri angalau wa kukidhi haja ya uchumi wake, ili apate afya nzuri kwa kumuondolea maradhi, ili apate mahusiano mazuri kwa kumpa mwenzi anayestahiki. Huyu akitulia kiuchumi ataenda kutoa sadaka. Ikiwa ni Mkristo, Jumamosi na Jumapili atakuwa kanisani, atachangia sadaka. Akitoa sadaka kanistawisha imani yake, atapata pesa, atafanya biashara, atalipa kodi. Kodi itakayolipwa na serikali, atakayoingiza serikalini itakuwa pato la serikali, itasaidia kujenga barabara, itasaidia kujenga madaraja, itasaidia kujenga shule, itasaidia kununua dawa, itasaidia kujenga hospitali na kadhalika. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya dua kama hii, tunakwenda kuisaidia nchi kiuchumi pia, kumuondoa mtu maskini katika uchumi wa shida, kumleta katika uchumi wa mafanikio, katika uchumi wa mafanikio wakati, ili kodi yake ikasaidie serikali na sadaka yake ikasaidie imani ya dini yake, kwa sababu akiwa Muislamu, Jumapili, Ijumaa atakwenda msikitini, au siku ya kawaida ataenda msikitini, atatoa sadaka, atajenga madrasa, itajenga msikiti, itasaidia watoto yatima, itasaidia hivyo. Kwa hiyo dua hii ina sifa kubwa sana na ina malengo mazuri kwa taifa na ina malengo mazuri kwa mtu mmoja mmoja.
Kuna maeneo uligusia kidogo hapa, nataka ufafanuzi japo kwa mtazamaji anayetufuatilia atakuwa nadhani anatamani. Kuna maeneo uligusa, kwa mfano kufungua mwili, unakuta mtu anafanya biashara zake, mambo yanaharibika na vitu kama hivyo, lakini pia mnaweza mkawa mmelima sehemu wewe na mwingine kalima maeneo yale yale yanafanana, mvua zinanyesha vile vile, lakini mafanikio yako yanakuwa chini, mwenzio anakuwa juu. Ni aina gani ya hasad ambayo inakuwa iko kwako wewe na inahitaji utatuzi wa aina ya dua kama hii inakwenda kufanyika?
Kwa ufupi, kuna mambo matatu hapo. Kuna uchawi, hasadi na majini.
Hivi vyote vitatu vinaweza kumfanya mtu uchumi wake uwe mbovu, afya yake iwe mbaya, au akajikuta ametengwa, yuko peke yake peke yake, anakosa mahusiano sahihi. Au yumo ndani ya mahusiano lakini mahusiano yana vurugu. Unajua kuna watu wako kwenye ndoa lakini anatamani kutoka. Sio kila anayetamani kutoka kwa sababu ya uzembe au ukatili au ubaya wa mume au mke aliye naye. Wengine kuna nguvu za giza zinasukuma kuharibu ndoa zao. Sasa athari za mashetani wa kijini kwenye kuharibu maisha ya mwanadamu na athari za uchawi kwenye kuharibu maisha ya mwanadamu na athari za hasadi kwenye kuharibu maisha ya mwanadamu vinatofautiana ukubwa, aina za vifungo na hata njia ya kuondoa matatizo. Ndio maana shekhe akashauri tufanye dua siku 7 ili tuhakikishe kila aina ya kifungo tunakidhibiti na kukibomoa kwa njia stahiki. Kwa sababu mtu ambaye amepatwa na tatizo la hasadi, huyu hahitaji dawa. Yaani usijidanganye.
Anahitaji nini sasa?
Huyu anahitaji khawaswi, maji.
Maji.
Dua yake ni maji tu mtu huyu.
Okay.
Na ndio maana Mtume sasa akafundisha mtu aliyepigwa na hasadi, ukimhusudu kahisi wewe umepigwa husuda. Kwa mfano mtu kapigwa husuda kapata maradhi, au mtu kapigwa husuda kapata uchumi mbovu umeharibika, au mtu kapigwa husuda ndoa yake inataka kuvunjika na kadhalika na kadhalika, au mtoto kapatwa husuda alafu anaumwa. Unajua kwa watoto wale unaweza kumexpose watu wakamuona mtoto mzuri wakamsifu akahusudika, ukakuta mtoto baada ya kuzaliwa anaumwa tu anaumwa tu, ukitibu hiki kinakuja hiki. Wengi watoto hivyo wanapataga hasadi. Ndio maana inashauriwa usipende leo kuzaa mtoto ukamweka mtoto mtandaoni. Yaani umempiga picha umemtoa mtandaoni anatabasamu. Kuna baadhi ya macho wakiona picha ya mtoto wako tu mtandaoni wanamhusudu, na huyo mtoto ataumwa, na ukifanya mchezo anapoteza maisha.
Anaanza kuugua. Okay.
Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuondoa hasadi. Siku moja kuna sahaba mmoja alikwenda na mwenzake kuoga. Wote wanamume walienda mahala kuoga kwenye mto. Katika hali ya kawaida wamechojoa kanzu zao wanaoga na bukta zao wameingia waoge. Wakati wanaingia kuoga, huyu mmoja alikuwa na mwili soft sana, ni wanamume watupu. Huyu sahaba mwingine akauona mwili wa mwenzake, akauhusudu, akatamani ile neema, yani akaihusudu ile neema ya umbo zuri. Unajua kuna watu wana body structure nzuri. Alivyoiona tu ile akaihusudu yule mtu pale pale akapata maradhi, akaanza kuumwa, akapata magonjwa ya ngozi, akaanza sasa, akatibu kila dawa haponi. Mwisho wa siku akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yuko kwa Mtume anamuelezea ile shida, yule bwana anaeleza ile shida kwa Mtume, kisha jaribu dawa zote zimeshindikana. Mwenyezi Mungu akamletea ilhamu, Jibril akaleta ilhamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta ufunuo, akamfundisha Mtume kwamba huyo amehusudika na mwenzake, walienda kuoga tena fulani ndo aliyemhusudu. Sasa cha kufanya huyu fulani aliyemhusudu atawadhe. Kama si Muislamu anawe, maana kuna vitu viwili. Kama Muislamu anachukua udhu kama waswala, maanake anaosha mikono, anaosha uso, anapaka maji kichwani, anaosha miguu, alafu yale maji yanadondokea kwenye chombo wakati anafanya hivyo.
Ndio.
Huyu aliyehusudiwa ayaoge. Ndo tiba yake ya kwanza. Sasa kama si Muislamu kakuangushia, manake anawe. Anawe kichwa, anawe uso, anawe mikono, anawe miguu, kwa sababu asiye Muislamu hawezi kutawadha.
Tawadha
Haya maji atayachukua, ataoga huyu aliyehusudiwa. Sasa vitu kama hivi ndio maana tukasema katika dua yetu tutakuwa na hawasu ya nini? Ya maji.
ya maji.
Lengo ni kutaka haya maji yakafanye kazi zote, hata pale itakapofikia kwamba wewe sasa aliyekuhusudu humjui, huenda ameshakufa. Ziko aya zitasomewa kwenye haya maji, ukiyaoga ya maji, ukinawa ya maji, ukayapakaa ya maji, automatically wewe utajikuta ile hasadi katika mwili imefunguka. Kama hasadi yako ya vifungo vya ahadi hazitekelezeki itafunguka. Kama hasadi yake imeingia kwenye maradhi itafunguka. Kama hasadi yako imeingia kwenye uchumi itafunguka. Kama hasadi yako imeingia kwenye jambo lolote katika maisha yako itafunguka.
Nje ya hayo, maji haya haya yatatusaidia kuona, kwa sababu kwenye ile dua ya Fathul Jasadi maji haya yakisomwa, kuna baadhi ya milango mtu atayatazama, ataweka chupa yake mbele, atayatazama ya maji, ataona ule uadui unaomsibu ndani ya maji. Sio mtu, narudia kipande hiki, ataona ule uadui unaomsibu ndani ya maji. Kama ni shetani, ataona shetani mle ndani, aina gani ya shetani, kama ni wa kijini, wa kibinadamu, na ataonyeshwa mle. Kama ni uchawi, ataona mle. Kama ni hasadi, ataiona mle. Akishayaona haya, atakuwa amepata njia ya kutatua tatizo na tutamtibu kwa uhakika. Baada ya hapo, tutamshauri nini akafanye. Kwa hiyo kimsingi, dua ya Fathul Jasadi faida yake ni kwenda kutibu matatizo ima ya kichawi, ima ya hasadi au ya majini, kwa kulijua tatizo kupitia hawasu ya maji.
Okay, umegusia kwenye eneo hilo. Nadhani kwenye mtu ambaye ana hasad umegusia kuhusiana na ishu ya maji. Uchawi na majini ukoje na wenyewe kwenye dua kama hiyo ambayo
Hiyo ni hasadi. Nimesema ikitokea majini, kupitia yale yale maji tutaona majini.
yale yale maji ndio.
Ikitokea uchawi, kupitia yale yale maji tutauona uchawi.
Ndio.
Sio tutamuona mchawi, naomba nieleweke hapo. Tutauona uchawi.
Uchawi.
Kile kinachokuumiza ndo tutakiona, sio aliyekuumiza.
Yani kitaonekana ndani ya maji.
Aliyekuumiza kumtafuta ni haramu,
Yani kuna kitu kitaonekana kwenye maji ya wakati dua mwenye chupa yake ya maji.
ambacho ya yule kila mwenye chupa yake ambaye kashiriki dua hii itatupa sura kwamba wewe umesibiwa na uchawi ama hasadi au na majini, na unahitaji aina gani ya tiba. Tutatoa maelekezo kulingana na dalili watakazoziona watu. Ndio maana tunasema dua hii, hata kama uko nje ya nchi, funga safari, njoo Dodoma. Maadamu una nauli ya kuja hapa na unaweza kuwepo hapa kwa siku 3-4, wallahi utakuja kufurahia maisha
Mtazamaji, Alhaji Dr. Sulle umemsikia vizuri hapa akifafanua kuhusiana na dua hii ama kongamano hili ambalo linakwenda kufanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa Dodoma tarehe 15 itaanza, na jana tulimsikiliza Shekhe wa mkoa wa Dodoma, Alhaj Shekhe Mustafa Rajab Shaban akielezea kwa namna ambavyo yeye alitamani kuona na kwenda mpaka siku 7, na bahati nzuri Alhaji Dr. Sulle naye akasema hili alipingiki, unapinga we nani? Dr. Sulle anasema mimi nipinge, kwani mimi nimekuwa nani?
kabisa kabisa.
Kwa hiyo na wewe umelibariki, likawa limekwenda na mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kwa siku 7 katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa katika jiji la Dodoma. Dua kubwa kabisa inakwenda kufanyika kuanzia tarehe 15. Sasa kwa sababu ameelezea hapa dua kwa namna ambayo itafanyika, na natamani nimuulize swali hili ambalo ni msingi kabisa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na taasisi ya Islaha Islamic Foundation ndio waandalizi wa kongamano hili kubwa kabisa. Alhaji, wewe ni mkurugenzi wa taasisi ya Islaha Islamic Foundation.
Naam,
Kuna zawadi yoyote taasisi imeandaa?
kwenye jambo lile bila shaka,
Yeah. Unaweza kutuambia?
hapana surprise, lakini zawadi itakuwepo kubwa. Unatamani niseme?
Mimi natamani nijue kwa sababu wakati mwingine kidogo sana, kidogo sana tu.
Shekhe jana alisema anatamani tutoe zawadi ya mafuta, na niwape siri tu, ni product ambayo mpya kabisa inakwenda kutoka,
Okay.
haijawahi,
Haijawahi.
sijui nisemeje, lakini ni moja kati ya taaluma za kitaaluma zenye mkono wake mwenyewe shekhe pia, kwa sababu shekhe ni msomi mkubwa, ametaharaji katika nchi ya Libya, ni mtu ana digirii ya dini, sio mtu mdogo.
Sio mtu mdogo.
Sheikh Mustafa Rajabu ni msomi, na kuna wakati nilipata fursa wiki 3 zilizopita kuwa hapa kabla ya tukio hili, wakati no mwezi mmoja na wiki 3 uliopita, wakati tunasafiri kuelekea mikoani, nilikuwa hapa. Kwa wale ambao watakumbuka huko nyuma wataona nilipita ofisini kwake pale nikasaini, niliweka kwenye account page zangu za jamii. Nilipata fursa ya kwenda kujifundisha kitu kwake.
Ndio.
Aliniongeza vitu, na ni thubutu kusema tunakwenda kuleta zawadi kubwa sana ambayo pengine katika maisha yangu sijawahi. Yani taaluma inayotokana na zawadi hii ya aina ya mafuta haya sijawahi katika taaluma yangu kuifanya.
Kwa sababu nimeongezwa vitu vikubwa, lazima nikiri, nimeongezwa vitu vikubwa vya kitaaluma na nakwenda kuleta kitu kikubwa.
Na hutaki kutuambia ni aina gani?
Mafuta.
Mafuta tu. Hutaki kutuambia.
Mafuta tu zawadi.
Watu wakija pale watakutana.
Jina lake watalijua muda ukifika. Watayaona. Alafu tumekubaliana na shekhe yaletwe kwa bei ya chini ya kawaida ambayo kila mtu ataiafford.
Yatasaidia nini labda?
Naomba watu waje. Tuliache hapo.
Sasa kwa mfano mtu akiwa mbali.
Nataka nikupe siri. Unaona hii miguso ya majini, uchawi na hasadi. Kila kinachohusiana na yale kwenye mafuta yale kimewekewa njia ya kukiondoa. Yaani mtu mwenye hasadi yale yatamfaa, mtu mwenye uchawi yale yatamfaa, mtu mwenye majini yale yatamfaa, na maajabu ya utendaji wake watu watayaona uwanjani. Sio wa kawaida, yana nguvu hujawahi kuyaona.
Kuna watu wanatufuatilia sasa hivi live TikTok hapa. Inawezekana na maswali, itakuwa vizuri zaidi kama maswali yatakuwa yanaandikwa hapo na sisi tutaangalia baadaye, Alhaji Dr. Sulle atajibia hapa. Lakini kwa ambaye unatufuatilia kupitia Islaha Islamic TV, Alhaji Dr. Sulle amesema kwamba zawadi itakuwepo, hajataja jina la mafuta hayo, na anasema mafuta na nguvu sana. Bado kuna watu wana imani tofauti kwamba kwa mfano umegusia kuhusiana na mafuta, mtu anasema mafuta, mafuta. Hii imekaaje kwenye tiba au kwenye aina ya makongamano kama haya? Umuhimu wake pia ni upi hususan?
Kwanza nataka niseme kila kitu unachokiona juu ya mgongo wa ardhi ni dawa, isipokuwa tu kinatibu nini, kwa utaratibu gani, hiyo ni taaluma watu wengi hawakupewa. Lakini tiba ni karama, lakini pia tiba ni elimu. Hata mafuta ya nazi ni dawa.
Ndio.
Mafuta ya alizeti ni dawa. Mafuta ya nyonyo ni dawa. Kinachotofautiana unataka yakatibu nini? Umeandaje kwenda kutibu? Utaalamu katika matibabu uko kwenye kuchanganya vimbatio vinavyotengeneza tiba. Sio, nimeeleweka sasa?
Ndio.
Paracetamol ni dawa ya maumivu, lakini aliyetengeneza paracetamol ambako kimeza tu maumivu yanaisha, aliumiza akili vitu vya kuchanganya vifanye kimezwa tu kichwa kitapoa.
Ndio.
Hii utaalamu wa kuchanganya huu, hiki ndio kitu cha ziada. Sasa wako baadhi ya watu kwa kuto kujua wanaharamisha hata visivyotakiwa kuharamisha.
Kwa mfano mafuta, nilikuwa nataka nikuulize hilo swali hapo. Kuna watu wanakuambia kwamba ni haramu.
Ni haramu, na kuna wengine wanasema haya mafuta ya upako haramu. Nataka nikwambieni hakuna mafuta ya upako duniani, kwanza hayapo. Ili neno upako mtu wa kwanza kulileta hapa Tanzania ni mchungaji Moses Kulola. Mimi nataka leo nitoe elimu watu wajue. Hivi vitu vya upako upako hivi, wachungaji wa mwanzo katika wale wachungaji wa makanisa Kipentekoste walioleta hivi vitu vya kiupako upako ni kina Kulola, Moses Kulola.
Ndio.
Makanisa yale ndio yalifundisha habari ya kutumia upako. Na upako lilikuwa linalenga nini? Sasa hivi yupo mtu anaitwa mzee wa upako.
Ndio.
Si mnamjua?
Ndio.
Yupo mtu anaitwa mzee Yeye aliwaaminisha watu na kuwafundisha watu katika matumizi ya mafuta kutatua changamoto za matatizo ya watu.
Mzee wa upako.
Ndio maana akaitwa hilo jina mzee wa upako. Na katika Uislamu kinachokatazwa katika tiba ni kitu cha haramu, sio jina la kitu.
Naam.
Nieleweke vizuri hapa.
Kwa watu wanachanganya sasa hapa kati ya jina la kitu
na uharamu wa bidhaa ni vitu viwili tofauti.
Haramu wa bidhaa.
Kwa sababu kama utakataa neno upako kwa sababu tu ni neno linalotumika na Wakristo bila kujali uharamu wake, maana yake unaharamisha kwa jina, huharamishi kutokana na uharamu wa bidhaa. Katika hili si sawa. Utalazimisha kila mwenye jina lisilo la Kiislamu anakwenda motoni, kwa sababu si atakuwa kafiri.
Ndio.
Sio, nimeeleweka?
Ndio.
Au bado sijaeleweka?
Mimi nakuelewa, sijajua kama naomba urudie hapo.
Nachomaanisha mimi, Uislamu hauharamishi kwa majina ya kitu.
Yaani kitu katika Uislamu hakiharamishwi kwa jina, kinaharamishwa kwa vimbatio vilivyo haramu katika ile bidhaa au kile kitu. Ndiyo maana katika Uislamu mtu anaweza akawa na jina la Kiislamu akaenda motoni, na mtu akawa na jina la Kikristo akaenda peponi, kwa sharti tu Muislamu kwa jina la Kiislamu akawa ameacha matendo ya Kiislamu atakwenda motoni. Mkristo kwa jina la Kikristo akifanya matendo ya Kiislamu na akabaki kuwa Muislamu atakwenda peponi. Mungu haharamishi vitu kwa majina. Hatuwezi kusema mafuta ni haramu kwa sababu tu yameitwa ya upako na wanaotumia neno upako ni Wakristo. Huu ni uchache wa elimu.
Okay.
Mwenyezi Mungu katika Uislamu haharamishi vitu kwa sababu katengeneza mzungu, wala hahalalishi vitu kwa sababu vya Kiarabu. Kuna aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema tabbat yada abi rahabin wa tabba. Abi Rahabi ni jina Abi Rahabi. Abi Rahabi si neno la Kiarabu hilo, na huyo anakwenda motoni. Uislamu hauharamishi kitu kwa sababu ya jina. Uislamu umeweka wazi haramu zina misingi yake na halali zina misingi yake. Kuharamisha haramu kwa sababu jina hili lilitumika na watu fulani, hiyo sio sahihi. Kwa sababu kwa hoja hiyo, kama utasema kitu chochote kinachotumika na majina ya Kikristo kitu hicho Waislamu wasitumie ni haramu, maana yake Muislamu kushika Biblia ni haramu. Au bado sijaeleweka?
Nakuelewa.
So Biblia ni neno la Kikristo. Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Na ndani ya Biblia kuna aya za Torati, kuna baadhi ya maneno ya Injili na kuna maneno ya baadhi ya Zaburi. Sasa tuiharamishe Biblia kuishika Waislamu kwa sababu Biblia inatumiwa na Wakristo. Hii ni elimu au upuuzi? Haramu katika Uislamu haiko hivyo. Kinachozingatiwa uharamu ni kwenye kile kitu kilicho ndani. Muislamu anatakiwa kusoma elimu zote ya haki na ya batili ili atoe elimu juu ya kinachostahiki na kisichostahiki. Mimi nataka niwape elimu watu wanaosikiliza. Ukibisha haya utakuwa mbishi tu usiyekuwa na sababu. Kwa sababu kama utasema leo mafuta ni haramu kwa sababu wanatumia Wakristo, ni kosa kubwa sana. Hata Panado wanatengeneza Wakristo. Panado si za Waislamu, tuite haramu? Metakalfin wanatengeneza Wakristo. Gentamicin wanatengeneza Wakristo. Tuiharamishe kwa sababu inatengenezwa na makampuni ya Wakristo, kwa sababu ina lebo za Wakristo na zingine zina lebo ya msalaba. Ziko dawa leo kwenye boksi na lebo ya msalaba ziwe haramu kwa Waislamu kwa sababu tu zinafanana na zimetengenezwa na jina la Wakristo? Hapana, Uislamu hauko hivyo. Ukitaka kuharamisha kwa kutumia majina vitu vinavyotengenezwa na Wakristo au vyenye lebo au anwani ya namba za Kikristo, kila kitu kitakuwa haramu, kwa sababu bidhaa nyingi duniani zinatengenezwa na mashirika ya msalaba ambayo Muislamu itakuwa haramu kwake kutumia. Elimu juu ya mafuta, elimu juu ya mafuta ni elimu inayotokana na mafundisho ya mitume na manabii. Ukisoma katika sura Tini, watini wa zaituni, Mungu ametaja miti miwili hapo, mtini na mzaituni. Hiyo miti miwili ni mitume walipewa unabii. Katika mtini ndipo alipopewa unabii Nabii Allahi Nuh, na katika mzaituni mahala alipopewa utume Nabii Allah Ibrahim. Mtini na mizaituni ni miti halali, ni miti ya dini, ni miti ya Kiislamu, ni miti vya mafuta yake ni halali. Sasa ukichanganya mafuta ya mtini na mzaituni, ukachanganya na vitu vingine vya halali ukavisomea, mafuta haya ndiyo yanakwenda kutoa shetani. Wakristo walipotambua hilo kwamba bidhaa zinazofundishwa na Uislamu ndizo zenye matokeo chanya, walipozitengeneza hawezi kuziita Kiislamu, wameita kulingana na majina yao, ili ile title ya majina ya mafuta haya na bidhaa hii ifanane na kule waliko wao, ili kuwashawishi watu wao kupata tiba kutokana na bidhaa hizi ambazo asili yake ni kwenye nini? Uislamu. Sasa unaharamisha kwa sababu tu ina jina la Kikristo. Huu ni uchache wa elimu.
Unahisi kwamba kuna haja ya kutafuta kutafuta majina sasa kutokana na hiyo, kama unavyosema labda uchache wa elimu, lakini kwa sababu kama kuna kutangulia kwa umaarufu wa jina imekuwa kama tatizo, au unaona kwamba kuna haja sasa ya kutengeneza majina ya upande huu kama ni si haramu?
Narudia tena, Uislamu hauharamishi jambo kwa sababu linafanana na jambo fulani. Unajua dadako na mkeo kimaumbile wanafanana, lakini mmoja halali mmoja haramu kumuingilia wala kumuoa. Uislamu hauharamishi kwa kufananisha. Hatuwezi kuyakataa mafuta yaliyofundishwa katika Uislamu eti tu kwa sababu Wakristo wameyapa jina la upako. Hiyo sio sahihi bwana. Katika hili mimi nitapinga hata kwa bahati mbaya, na nina hoja za msingi. Ya kwanza ni hii: ikiwa tutaikataa mafuta kwa hoja tu kwa sababu yale mafuta yana jina la Kikristo japo hayatokani na Wakristo, basi na Biblia ni haramu Muislamu kushika. Sababu Biblia inakwenda kanisani na ndio kitabu cha Wakristo. Tunasomaje sisi na tunawezaje kupata thawabu kuhubiri kwa kupitia Biblia? Uambie watu kwamba anayesoma Biblia anakwenda motoni kwa sababu ni kitabu cha Wakristo kile. Tunapomsilimisha Mkristo tunamsilimishia Biblia. Tunapomlinda Muislamu na Uislamu wake tunamlinda kwa Biblia. Asitoke kwa Uislamu kwa vifungu vya Biblia, na Mkristo tunamuita kwenye Uislamu kwa vifungu vya Biblia. Na Biblia juu ina msalaba. Ni haramu kukaa kwenye nyumba ya Muislamu, tukubaliane hilo. Biblia karibu zote juu zina mchoro wa msalaba, tukubaliane leo, ni haramu Biblia kukaa nyumba ya Muislamu. Mashehe, toeni fatwa. Tunataka mafuta yenye jina la upako Waislamu wasiyatumie msikitini, wasiyatumie kwenye zao, si ndio lengo? Tunakubaliana, it is okay. Mimi niko kubali kabisa. Nataka kujua Biblia zina misalaba ndani yake, zina Marko na Mathayo, hivi ni vya Kikristo. Muislamu akiweka Biblia nyumbani kwake anakwenda motoni? Ndio swali langu hilo.
Kwani wapo mashehe ambao wana Biblia
wengi na wanajitambua na watanielewa katika hili. Yaani leo nimeamua kufumua.
Labda unaweza kuwa unajiuliza swali kwamba kusudi la kukaa na hizo Biblia nyumbani inakuwa ni nini hasa, kwa mfano mashehe?
Si elimu? Kwani Biblia ndio nataka kujua, kukaa na Biblia nyumbani ni haramu? Au kuingiza Biblia msikitini ni haramu? Sasa Biblia ina msalaba.
Okay.
Biblia yoyote ina msalaba, na ndani mle hakuna Bakara, hakuna Nasi, hakuna Faraki. Ndani kuna Mathayo, Yohana, Petro, Wakorinto, Wakolosai, yote ni majina ya Kikristo hayo, na wanatumia Biblia kanisani. Na kuna Waislamu tunakwenda na Biblia msikitini kutoa elimu. Swali, tutakwenda motoni?
Hilo ndio swali ambalo Alhaji Dr. Sulle analiuliza hapa. Majibu utakuwa nayo, unaweza ukacomment hapo chini kupitia YouTube channel kwa maana ya Islahi Islamic TV. Swali ndio hilo analiacha Dr. Sulle hapa. Mimi sina majibu nalo. Majibu Ndio, Karibu.
Nataka nikumbushe kitu. Nataka nikumbushe kitu. Unajua hatutakiwi kuwachukia Wakristo kwa chuki zisizo na misingi. Mkristo kapotea kwa mujibu wa imani ya Uislamu, lakini anahitaji kuelimishwa. Sasa kuna watu wanaitumia vibaya hadithi ya Mtume. Mtume aliposema itafika zama Waislamu mtawafuata Mayahudi na Wakristo shubiri kwa shubiri mpaka watakapotumbukia katika mashimo ya mburukenge, na nyie mtatumbukia nao. Hii hadithi watu wanashindwa kuielewa. Hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokikusudia kingine na wanachotaka kukimaanisha kwa jamii ni kitu kingine. Wazo zuri na kitu kizuri chenye manufaa ya kijamii kisichokuwa ibada kikiandaliwa na Mkristo kinaruhusiwa. Ndio maana Mkristo anaweza kuwa daktari, anaweza kujua dawa na akamponesha Muislamu. Hakuna uharamu Muislamu kutumia dawa kwa Mkristo, hakuna uharamu. Na kama ipo mashehe waniambie, hakuna. Ili mradi tu dawa hii ya Mkristo haina uharamu ndani yake. Yaani Mkristo anaweza kumtibu Muislamu kwa dawa anazozijua Mkristo, ili mradi ndani ya dawa hiyo hakuna nini?
Uharamu.
Haramu. Sasa tusiwapotoshe watu.
Ikafika mara ikaonekana kila jambo linalofanya la Kikristo, la Kikristo. Nimesikia hii mijadala, mimi nilinyamaza muda mrefu. Na kuna watu wanataka kuzunguka mlango wa nyuma, lakini mimi huwaga nakuwa straight. Kwanza mimi siogopi mapambano. Yaani katika watu wanapenda mapambano, mimi napenda mapambano. Kwa sababu najua ninachokisimamia kina ukweli. Leo hii tukikataa kila kinachofanyika na Wakristo, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Na hatufananishi, maisha yaendi kwa kufananisha. Msalaba unajua katika sheria ni cross, eh?
Ndio.
Msalaba katika sheria ni nini? Cross. Cross yoyote katika sheria ni msalaba. Lakini msalaba una maana mbili. Kuna msalaba kisheria na kuna msalaba kilugha. Sio kila cross ni haramu.
Ndio.
Ukisema kila cross haramu, manake mpaka njia panda haramu Muislamu kusimama. Si ni cross? Msalaba unakuwa haramu pale unapotengenezwa kwa lengo la ibada. Si nimeeleweka sawa sawa? Lakini viko vitu vinatengenezwa kwa mtindo wa salama, kwa msalaba. Hata enga ya kutundikia neti ziko zilizotengenezwa kwa mtindo wa msalaba. Sasa utasema haramu, chumba hicho watu wanakwenda motoni kwa kutengeneza hiyo. Uislamu hauhalamishi hivyo. Sasa inafika mahali watu wanakuwa na maneno tu, ili mradi naye aseme, aonekane anajua, apingane. Mimi yanapofanywa makosa sitetei. Mimi yanapofanywa makosa sitetei. Mtu yote akifanya makosa sitetei. Lakini jambo kama huna elimu nalo, acha kulazimisha watu unachokiamini. Katika Uislamu siku zote unatakiwa usilazimishe msimamo wako. Niliwahi kumsikia shekhe mmoja siku moja. Niliwahi kusikia mashehe wawili wanapingana.
Ndio.
Siku moja niliwahi kusikia swali moja linaitwa, limeulizwa Nairobi. Nakumbuka kama si Nairobi, Mombasa. Kuna shekhe mmoja aliulizwa swali kwenye mkutano wa wazi kabisa.
No.
Kwamba je, katika sheria ya Kiislamu mwanamme kumlamba uke mkewe wakati wanafanya romance ni halali au ni haramu? Nilimsikia shekhe mmoja wa Kiansari akijibu inafaa.
Ilikuwa ni wapi hiyo?
Nairobi, Kenya. Kama sio Nairobi, Mombasa, Kenya, kwenye kongamano. Simtaji kwa jina shekhe. Lakini baadaye nikamsikia shekhe mwingine anasema haifai.
Haifai. Na
Alafu wote wawili Answari. Aliyesema inafaa Answari, aliyesema haifai Answari. Swali linakuja, msimamo wa Answari kwenye kulamba uke wa mwanamke wakati wa tendo la ndoa, Answari yupi tumfuate? Aliyesema anafaa, aliyesema hafai. Na klipu zipo mtandaoni. Unajua nini kilichowapa shida? Wamelazimisha kutoa majibu kulingana na itikadi zao, akida wanazoamini. Hawakutaka kuambia ukweli, jambo hili lina hitilafu. Katika Uislamu yako mambo yana hitilafu.
Ndio.
Mashehe wanakubali huku, wengine wanakataa huku. Ukiulizwa swali lenye msingi huu, jibu wanazuoni walivyosema. Jamani, swali hili wanazuoni wamepingana. Kundi wana majibu haya, kundi wana majibu haya, ila mimi msimamo wangu naamini hawa. Usiwaambie watu haifai. Utakuwa umeleta msimamo wako. Hiyo ndo kwenye maulidi imeingia hiyo, kwenye majini imeingia hiyo. Unajua mimi nilipokuwa nasema jini mzuri unaweza ukamtumikisha, kuna watu walinishambulia na wengine wakatumwa wanishambulie sana.
Ndio.
Lakini mashehe hao wengine wakaja wakaunga mkono upande wangu. Viko vitabu mashehe wanakubali kwamba majini wanaweza kutumika kwa majini mazuri na kuwatuma na ukafanya vitu na mambo yakaenda, sheria haikatazi. Sasa acha msimamo wako katika dini, using'ang'anie msimamo wako katika dini. Kubali wanazuoni yaliyo na ikhtilafu katika Uislamu, waambie watu kinaga ubaga, mtu achague njia anayoona inafaa. Anayetaka huku afuate, anayetaka huku afuate. Usiwawekee watu beria, mimi hili silitaki. Kama ilivyo kwenye kesi ya Maulidi, kama ilivyo kwenye kesi ya muandamo wa mwezi na Arafa. Usilazimishe msimamo wako. Sema jamani, wanachuoni umetofautiana. Kwa sababu hao wanachuoni wote wanaokubaliana si wa vitabu, wote si ni Waislamu.
Ndio.
Ila mimi msimamo wangu nafuata kundi hili, ndio inachotakiwa. Shida wenzetu wa upande wa pili katika Uislamu washaingia peponi kabla ya kufa, Na wanawatia motoni wenzao, utafikiri wameumba moto na Mungu na wameshirikiana naye, wanaubia kwenye ule moto kwamba wewe sasa utakwenda motoni, unataka utake. Uislamu hauko hivyo yani. Ndio mwisho wa siku unasikia mtu anakwambia kusoma shekhe hajasoma hata surati al-Fatiha kuisoma haijui. Huyu naye anapingana na hadithi ya Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nifikishieni mimi japo aya moja. Sasa kama Mtume anatufundisha Waislamu tupeleke hata aya moja, swali linakuja, mtu mwenye aya moja anakuwa na msahafu mzima?
Inakuwaje?
Maanake ulichokisoma ndicho hicho kifundisha. Hata Qur'ani imesema hivyo, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi, watawasau bilhaqi, wafundisheni watu mambo mema. Hii haina maana mpaka umalize msahafu, unachokijua ndio hicho chofikisha. Mungu anasema watawasau bilhaqi, wafundisheni watu kheri. Wewe unajua surati Fatiha, fundisha hiyo. Wewe unajua Alam Tara, fundisha hiyo. Wewe unafundisha hiyo. Ushehe si lazima umalize msahafu, tusidanganyane. Na hizi ni akili za mazayuni katika kuwadanganya Waislamu na kuwapoteza na kuwafanya Waislamu wafike mahala wagombane wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana leo unaweza kufanya jambo zuri katika dini, adui wa kwanza kulipiga vita na kwa Muislamu atalopoka mizizi imemshika. Yaani Muislamu leo anaweza kugombania swala la mafuta haramu halali, upako haramu halali, wakati ndani ya Qur'ani katika surati Tauba Mwenyezi Mungu anasema, katika surati Maryam sura 19 Mwenyezi Mungu anasema 19:88 Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema mbingu zinakaribia kupasuka, milima inakaribia kubawanyika gawanyika, ardhi inataka ichanike chanike, kwa kule makafiri kusema kwao Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Kwa hiyo Mkristo kusema Mungu ana mtoto, Myahudi kusema Mungu ana mtoto ni dhambi kubwa kuliko maulidi na mafuta ya upako. Lakini shekhe kakaa na ndevu nyingi anataka kujitia peponi kwa ajili ya kubeza maulidi na mafuta ya upako, eti haya ni mafuta ya Waislamu. Anasahau kuna Mkristo anasema Mungu ana mtoto, tena kanisani Jumapili kabeba Biblia, hajawahi kufanya mkutano hata wa watu watatu ili kuwakataza kusema jambo hilo. Anagombana na Muislamu mwenzake, anakwenda kuwatia dosari Waislamu wenzake, anawakufurisha Waislamu wenzake, anawatia motoni Waislamu wenzake. Huu ni upuuzi na upumbavu waliotupanda Mayahudi.
Kwa kauli yako sasa, hakuna mafuta haramu?
Yapo ikiwa yana uharamu ndani yake.
Kwa mfano?
Siwezi kusema mafuta yakitiwa nguruwe haramu, yakiwa na mafuta ya punda ndani yake haramu, yakiwa na mafuta ya simba kula haramu, sababu hizo nyama haziruhusiwi kuliwa.
Okay.
Jana nilimsikia shekhe mmoja, nilikuwa naangalia clip usiku. Shekhe mmoja aitwa Sharifu Abdul Qadir, jana nilikuwa namsikia. Anatoa fatwa. Anasema mwanadamu kutumia moyo wa nguruwe sio haramu.
Oh. Una ukweli kiasi gani sasa?
Sijui. Nimesikia fatwa ya shekhe. Anaitwa Shekhe Abdul Qadir, ni mkurugenzi mkuu, rais wa taasisi ya The Islamic Foundation. Nimesikia anajibu kwamba mwanadamu kupandwa moyo wa nguruwe na akaendelea kuishi sio haramu, ila kupaka mafuta yenye jina la upako haramu. Si unanielewa mtangazaji?
Mimi nimekuelewa vizuri, nafikiri hata mtazamaji naye pia atakuwa amekuelewa kwa kufuatilia vile ambavyo umeweza kuelezea kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji, Alhaji Dr. Sulle, mazungumzo yetu yanaelekea ukingoni kama ambavyo kawaida kabisa tumekuwa tukifanya hivyo, na haya mazungumzo maalum kuelekea kongamano la dua ya Fatihul Jasad ambalo litafanyika hapa Dodoma kama ambavyo tumekuwa tukisema mara zote. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumgusia kidogo, kumuuliza taasisi ya Islaha Islamic Foundation ina zawadi, kaniambia zawadi ipo. Zawadi gani hiyo? Japo kagusia mafuta, hajasema ni mafuta gani, lakini pia nikajaribu kutaka kufahamu mafuta haya yamekuwa na stori nyingi kuhusiana na uharamu wake na uhalali wake katika kuyatumia kwenye upande wa dini ya Kiislamu ikoje hii? Amefafanua kwa kirefu kidogo na akagusia baadhi ya yale ambayo Yamekuwa yakitembea katika mitandao ya kijamii, uhalali na uharamu wa mafuta ama matumizi ya mafuta kwa Waislamu na wakati mwingine majina na vitu kama hivyo. Yote haya ameyaeleza hapa kwa nia njema tu ya kuona namna gani ambavyo wakati mwingine watu wanahitaji kupata elimu, na ndio maana vipindi kama hivi tumekuwa navyo, tumekuwa tukikuletea mara zote, na lengo kubwa ni kuona unapata elimu na ufahamu juu ya matumizi sahihi ya namna ambavyo haya ambayo yanafanyika yanakuwa yanaleta picha ya namna gani kwenye mitazamo ya watu. Alhaji Dr. Sulle, tunakwenda kukamilisha mazungumzo yetu muda si mrefu, lakini natamani nisikie neno lako. Tunaelekea katika kongamano, umesema zawadi zitakuwepo, surprise zitakuwepo, maana hii zawadi ya mafuta umeisema, japo nimekulazimisha, lakini kuna surprise nyingi ambazo Yes, vitu viko vingi.
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi.
Natamani useme kitu hapa kuhusiana na kuelekea katika kongamano lenyewe. Tuna siku kadhaa zimesalia hapa, ukitazama leo ni tarehe 6, 7, tunakwenda hivyo. Jaribu kutazama kuelekea tarehe 15 katikati hapa, nini ambacho unataraji kuona ama watu watarajie kwako, kwa wakazi wa Dodoma ambao wako maeneo haya, lakini kwa wale ambao watakuja kwenye kongamano watakuta yale ambayo unatamani kuyafanya katikati hapa.
Jambo kubwa Ijumaa hii panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitasali msikiti mkuu wa Ijumaa, msikiti wa mkoa, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, msikiti wa Gaddafi. Lakini wahadhiri mbalimbali, mashehe mbalimbali ambao tumewalika kwenye tukio hili, tunatarajia watakuwepo katika misikiti mingine kwa ajili ya kuhamasisha. Lakini kwa ukubwa wa kongamano hili tuna mashehe tumewalika kutoka nje ya nchi, tutakuwa nao. Kwa ukubwa wa kongamano hili tumewalika makari wa Qur'ani wakubwa, tutakuwa nao. Kwa ukubwa wa kongamano hili tumewalika viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wa Kikristo pia tumewaalika, na lengo la msingi ni kushirikiana nao kwa sababu tunakwenda kufanya dua kwa ajili ya nchi yetu pia. Ukiachilia mbali dua za mtu mmoja mmoja, tuna mpango wa kufanya dua kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo pia tutawaalika wasiokuwa Waislamu na wao waweze kushiriki nasi katika maombi, kwa sababu katika Uislamu kuna vitu Mwenyezi Mungu ameviacha kwa watu wote, na inatakiwa tu ikumbukwe. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 164 kama sio 64, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote na kuna wengine wenu Waislamu na wengine wenu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo asiye Muislamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye aliyeamua watu wengine wawe Waislamu na wengine wasiwe Waislamu. Mwenyezi Mungu angetaka angewaumba watu wote sio Waislamu au angeumba watu wote Waislamu. Mungu hilo angeweza. Lakini kaamua kufanya hivyo kwa sababu anataka kutupa challenge katika vichwa vyetu, namna tutakavyoweza kuzitumia akili zetu na kukaa pamoja na kuistawisha dunia yetu na kuitafuta akhera yetu kwa kuchunguza haki na batili katika maisha yetu. Kwa hiyo kwanza, Waislamu na Wakristo hatuna sababu ya kuchukiana. Isifike mahala tunatoa speech zinafanya Waislamu wanaonekana kama wanawachukia, kila kitu cha Kikristo hatutakiwi kuwa nacho. Si kweli, kwa sababu viko vitu katika Uislamu kwenye Ukristo lazima utashirikiana navyo, utatumia, utashirikiana nao na kadhalika. Katika sheria ya Uislamu hiyo ipo, na sisi tunaamini kwamba Wakristo ni sehemu ya jamii na wana mchango katika maisha hata ya Muislamu mmoja mmoja. Na nataka niseme usingekuwa Uislamu na kutambulika isipokuwa kwa kutokuwepo Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Yaani Uislamu umeonekana bora na imara kwa sababu ya kuwepo kwa wasiokuwa Waislamu. Kama wasiokuwa Waislamu wasingekuwepo, basi ubora, uimara na thamani ya Uislamu visingeonekana. Unajua thamani na nguvu ya mwanamume ipo kwa sababu yuko mwanamke. Lau mwanamke asingekuwepo, mwanamume asingejua thamani na nguvu yake. Mungu yupo, nguvu zake, thamani yake, uwepo wake, ukubwa wake na ubora wake upo kwa sababu na unaonekana kwa sababu ya viumbe vyake. Lau kusingekuwa na viumbe, hakuna mtu angejua Mungu ni nani, kwa sababu angekuwa Mungu mwenyewe tu angejulikana na nani? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sisi kama jamii Waislamu tuna nafasi yetu, Wakristo wana nafasi yao. Vya haramu viko wazi na vya halali viko wazi. Njoni katika kongamano tarehe 15 mpaka tarehe 22, siku 7 mfululizo, mambo makubwa yatafanyika Dodoma. Watu watauona uadui, sio maadui. Narudia tena, uadui watauona kwenye maji.
Uadui.
Hivi ni vitu vya taaluma, na taaluma inahitaji vitu vitatu. Cha kwanza tafiti, mbili majaribio, na tatu utekelezaji.
Tumejipanga, Waislamu wasiwe na mashaka, tutawapeleka katika njia sahihi na watakwenda peponi pasi na mashaka yoyote, kwa sababu tiba tunazowapa ni zile zinazoendana na Mwenyezi Mungu na sio zinazoendana na shetani. Na tutaendelea kuifundisha jamii wajue fitina ya Mayahudi, mustashirikina, mazayuni haya katika kuwabomoa Waislamu, kuwagombanisha Waislamu, kuwafanya Waislamu wasiwe kitu kimoja, mpaka jamii ijue na dunia ijue mazayuni ni kina nani. Maulidi ya wilaya barabara ya 9 hapa Dodoma, msikiti wa wilaya pale kwa shekhe wa wilaya, niligusa kidogo mada ya mazayuni, watu 300,000, Mayahudi 300,000 waliopo duniani, wanavyoiendesha dunia, walivyoiharibu dunia. Na Mungu akipenda, kesho saa 4 usiku au kesho kutwa saa 4 usiku nitakuwa live tena 3 mpaka saa 5. Nataka nielimishe mazayuni katika nyanja za kuharibu Uislamu. Nitaenda kutaja mpaka vikao vilivyopangwa na mazayuni, na nitataja dalili za mayazayuni walio katika vyuo vya Kiislamu wanaowapotosha Waislamu na kuwagombanisha, na watu watapata kitu kikubwa sana biidhnillah.
Nikushukuru sana mwalimu Alhaji Dr.
Asante sana.
Sulle, mhadhiri wa kimataifa mwamba kabisa Naam,
Asante sana kabisa kabisa. Hata kama utaki ndo hivyo hivyo tu. Hajui, lakini ninajua vitu huna hujavisoma na usomi mpaka unakufa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tunakamilisha mazungumzo yetu maalum kabisa na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu Alhaji Dr. Sulle. Tuko hapa Dodoma kuelekea kongamano kubwa kabisa la dua ya Fatihul Jasad ambayo inakwenda kufungua miili, lakini pia tunakwenda kufungua nchi ya Tanzania na tunakwenda kuliombea taifa letu la Tanzania. Nikusihi tu kwamba endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube Islah Islamic TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram ambao mara nyingi tumekuwa live, TikTok tumekuwa live mara nyingi, lakini pia mtandao wa Thread pamoja na Facebook ambapo tumekuwa tukirusha taarifa zetu huko, na yote haya unapata taarifa muhimu kabisa ambazo tunakuwa nazo, ziwe za mahojiano ama hotuba, lakini maulid na kadhalika. Kuna mambo mengi sana ambayo ya mafundisho, na ni kuahidi kwamba tutakuwa na vitu vingi sana baada ya kongamano hili la dua ya hapa Dodoma. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusu ufahamu kupitia channel yako ya Islah Islamic TV. Nikushukuru sana Swahiba. Nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza Said J Waladha director. Hakika amefanyia makubwa sana kukuletea picha ng'avu, lakini pia hapa mimi naitwa Ali Ngamba na mgeni wetu amekuwepo Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Tukutane mara nyingine kwa ajili ya mazungumzo na mahojiano maalum kuelekea kongamano la dua hapa Dodoma.